Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, hilo ni vibe la mashabiki wa Simba Sports Club mara baada ya kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika msimu huu 2023 2024. Ni namna gani ambavyo wanalunyasi Simba wamefurahia nafasi hiyo kufuzu hatua fainali. Goli la ugenini ndio zawadi. Mama Boko.
Wewe, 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 wewe.
Mama Boko. Umefurahi? Umefurahi sana.
Sana.
Nani kakukosha leo?
Sana sana tu.
Nani kakukosha leo?
Eh?
Nani kakukosha leo?
Yaani nimefurahi, nasema nimefurahi. Nimefurahi.
Ndio. Makundi mmerudi tena Mama Bocco.
Umeona?
Matumaini yapo.
Umeona? Nimefurahi sana.
Unawaambiaje watani? Unawaambiaje?
Bado watafute tu.
Sawa, asante.
Japo kwa uchache neno moja.
Mtu amelewa.
Naam, hilo ni furaha ya mashabiki wa Simba Sports Club. Wanaendelea hapa. Vipi?
Mambo poa, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Hongereni wana Simba.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Ya, kwa majina naitwa Mao Mandia, makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports.
Makamu wa rais kamati ya Roho Mbaya. Bwana, leo nimeona mnyama naye amefanya roho mbaya mbele ya Power Dynamo. Una lipi la kuniambia?
Mimi kikubwa nasema alhamdulillah kwa sababu kikubwa ni malengo ya timu. Timu ikisimamia malengo na malengo yakitimia ndio kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hayo mengine no comment.
Mmeuangazia mchezo dhidi ya Power Dynamo, mchezo wa marudiano, mkiuangazia hatua za mbele zaidi, mmefuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mna lipi wana Simba? Mategemeo yenu yamelalia wapi sasa hivi?
Technical bench limeona madhaifu na mazuri ambayo yamefanyika, na sisi tumeona madhaifu na mazuri yaliyofanyika. Pale ambapo kuna madhaifu, bila shaka viongozi watafanyia kazi, wachezaji, makocha pamoja na technical bench. Na sisi kazi yetu ni kuhanikiza kuhakikisha timu tunaipa support katika nafasi zetu ambazo tuko nazo. Yeah.
Tunawaangazia Simba tukiwashuhudia uwanjani hapo ambayo anazidi kuongeleka kwa mwalimu wenu Robert Oliveira Robertinho kwamba hatoshi kuwafikisha Simba pale wanapotaka. Mkiwa kama mashabiki, mna lipi juu ya hili?
Hao ni mashabiki, sio mimi shabiki. Mimi ni shabiki na ni mwanachama. Mimi siwezi nikaongelea swala la Robertinho kwa sababu yule ana professional yake ndio imemleta hapa. Ametoka huko mpaka amefika hapa. Viongozi wana vigezo ambao walivizingatia mpaka wamemleta hapa. Kumpandisha ndege kutoka huko mpaka hapa ina maana kuna vigezo vilivyozingatiwa. Kama yapo mapungufu viongozi ndio wanajua na wanaweza kuyaongelea, lakini mimi ninachojua timu yangu inacheza na inapata matokeo na malengo yanatimia.
Wanaongelea kutoridhishwa na performance ya wachezaji wanayoonyesha uwanjani. Pengine labda wewe performance ya Simba unaionaje mpaka dakika hii?
Hizo ni mentality zao wao wanavyodhani, na inawezekana wao wana kitu wanakihitaji zaidi ya matokeo. Kuna wakati hata wewe unatakiwa kusimamia malengo, sio kufanya kila kitu mtu aone umefanya nini. Umeona? Wewe ukihitaji malengo, simamia malengo yako. Ukihitaji kuona kwamba ufanye kitu kila mtu akuone, basi simamia kwenye kitu mtu akuone. Simba inasimamia zaidi malengo, sio kila mtu aone Simba inafanya nini. Kama ni jina la Simba lishakuwa sasa hivi, Katika ukanda wetu wa Afrika mpaka nje ya Afrika. Kwa hiyo hatuna jipya. Kuna watu wanatafuta jipya, lakini sisi hatuhitaji jipya yani kwenye hiyo.
Fabrice Luamba Ngoma siku hii ya leo, yapi ambayo amekuridhisha uwanjani?
Yani anayofanya ni yale yale ya kila siku, kwa sababu anajua anachokifanya na anatekeleza wajibu wake. Simba imemsajili kiamini ana kitu na ndicho anachokifanya uwanjani. Yani ni mwendelezo tu wa kile anachokifanya basi.
Salamu kwa mtani, jana amefuzu hatua ya makundi.
No comment kwa yeye, kwa sababu kila mtu anafanya anachokijua yeye na malengo yake. Simba ina malengo yake, Yanga na malengo yake. Simba anachokitafuta, Yanga anachokitafuta. Mimi no comment kwa Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.